Mambo ambayo yameazimiwa na yameundiwa kikosi kazi kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji wake wa haraka. Tawa brief tu ni mambo manne. Jambo la kwanza linahusu sheria ya vyama vya siasa. Kwa kuna mjadala wa whether ifanyike amendment, ifanyike nini. Si tukasema kwamba hii sheria ilivyoandikwa mwaka 2019 iliandikwa kwa lengo la kuua kabisa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Kuna mamlaka ambayo msajili amepewa hayakuwepo wala huyaoni kwenye sheria nyingine yoyote. Na baada ya mjadala mrefu tukakubaliana kwamba sheria ya vyama vya siasa iandikwe upya, a complete new legislation, the Political Parties Act 2022, ili wakati nchi inasherehekea mfumo wa vyama vingi, miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi, tuwe tayari tuna sheria ambayo ina reflect miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi na sio hii ambayo tulionayo sasa hivi iliyorekebishwa mwaka 2019. Na katika hilo jambo la vifungu vinavyohusu haki kwa vyama, kwa mfano kifungu cha 11 cha mikutano ya hadhara viwe juu ya vifungu vya sheria ya jeshi la polisi. What has happened kwenye mjadala ni kwamba yani kulikuwa kuna kusita kuandika upya, sababu sisi tulienda na ajenda kwamba hata sheria ya polisi iandikwe upya. Yani kuwa kuna kusita, kuwa kuna a defensive way ya kwamba police ordinance isiguswe, italeta shida sijui na nini na nini. So tuka given kwamba basi kwenye sheria mpya ya vyama vya siasa vifungu vinavyohusu haki za vyama, kwa mfano haki ya mikutano ya hadhara, kisheria tunaliswa enda sijui kusupersede sijui kufanyaje, viwe ni viko juu ya vifungu vingine vyovyote ikiwemo hivyo vifungu vya jeshi la polisi. Ndio maana hiyo reference ya 11(2) nimeweza kuitoa hapo. Sasa kwa kuwa mchakato wa kuandika sheria mpya utakuwa ni inclusive, then wanasheria kama kina Tundu Lissu watatusaidia kuhakikisha kwamba hata vitu kama 11(7) vinaondolewa, kwa sababu 11(7) ni mpya katika sheria ya vyama vya siasa, imeingizwa miaka miwili tu iliyopita. Iliyokuwepo siku zote ni ile ya 11(2). Jambo lingine ambalo limekubalika in consensus ni kwamba kwanza tume ina matatizo makubwa kwenye utendaji wake wa kazi, kwa sababu wasimamizi wa uchaguzi takribani wote ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni tume huku chini kuanzia kata kuja majimbo, lakini vile vile hata tume kitaifa taratibu zake za uteuzi. Walitokea watu wakasoma katiba kwamba katiba inasema tume ni huru na nini, lakini kina Mzee Warioba wakawa wamejenga hoja ya kwamba hiyo provision ya katiba inaweza ikawafanya, maana provision ya katiba inasema tu anateua rais. Na kutolewa mfano sema Kenya kuna process ya kutangazwa, watu wanaomba, interview zinafanyika, halafu anapelekewa rais kuteua tu, just to sign kwamba watu hawa wameteuliwa. Kwa hiyo it is possible kufanya the same hapa. Kwa hiyo ikawa imependekezwa kwamba sheria ya uchaguzi iandikwe upya kabisa, kwa sababu tulijenga hoja kwamba the Elections Act 1985 ina reflect mfumo wa chama kimoja. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana pia kwamba sheria mpya ya uchaguzi iandikwe na mchakato wake uwe wa wazi, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi iwe huru kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi ya taifa. Eneo lingine ambalo lilijadiliwa ambalo lilikuwa na mkinzano ni ishu ya katiba. Mtu kama Profesa Lipumba alikuwa anataka turudi kwenye mchakato wa katiba kwa kwenda kwenye katiba ya Warioba, kwenye rasimu ya Warioba. Na kuna watu wakasema kwamba kama ni hivyo, kama ni mchakato wa katiba, basi tayari tunayo katiba pendekezwa, hamna haja Ya kurudi nyuma. Ndio mzee Warioba akafanya intervention kwamba ifanyike marekebisho ya sheria ya katiba, Constitutional Review Act, ili iwezeshe katiba pendekezwa iangaliwe mambo gani mazuri kwenye rasimu ya Warioba yaliachwa na mambo gani ya hovyo hovyo kwenye rasimu ya katiba pendekezwa, then iwe packaged kupata the new katiba iende kwenye referendum. Kwa hiyo imekubalika kwamba mchakato wa katiba ukamilishwe kwa kufanya marekebisho ya sheria ya katiba na kuboresha katiba pendekezwa kabla ya kura ya maoni, lakini tukasisitiza kwamba hili la katiba lisifanyike mpaka kwanza tuwe tuna tume huru ya uchaguzi. Ndio hicho ambacho mmemsikia katika mambo yaliyoibuliwa, Mkandala akizungumza kuhusu kinachoitwa minimum amendments, ambazo ndo zile ambazo kina Lissu walikubaliana na Kikwete mwaka 2014. Kuna some issues ambazo walikubaliana kwamba zifanyike: tume huru ya uchaguzi, kuruhusu mgombea binafsi, kuruhusu matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani na mambo kama hayo, kwamba ni minimum amendments zifanyike ili tuwe na tume huru ya uchaguzi ambayo ije kusimamia hiyo referendum ambayo imependekezwa kwamba mchakato ukamilike. Na la nne ambalo lilisisitizwa ni hili la mikutano ya hadhara ianze kutekelezwa mara baada ya baraza la vyama kutunga kanuni, self-regulating rules. Kwa hilo jambo limepelekwa kwenye baraza la vyama. Hayo ndio mambo manne ambayo ni maazimio. Yale ambayo yamesomwa na mwenyekiti wa mkutano ni mambo ambayo yameibuliwa. Kwa hiyo yote haya yanapelekwa kwenye task force ambayo inakwenda kusimamia utekelezaji wa maazimio, na task force imeagizwa itoe taarifa kwa baraza la vyama ndani ya mwezi mmoja kuanzia leo. Sasa kwa ufupi, hayo ndio mambo ambayo kimsingi yameibuliwa na kujadiliwa. Sasa kuna masuala ambayo ndugu
Mkutano umeandaliwa na msajili wa vyama vya siasa, ndiye aliyelipia kila mtu aliyeshiriki, ndiye aliyetuma barua za mialiko, ndiye aliyetafuta wawasilisha mada na wakuzijadili. Na mmemsikia leo, kama mmeangalia ile clip yote zile dakika 57, mmemsikia akisema kwamba watoa mada na wajadili mada wa upande wa Zanzibar walipatikana kwa ruhusa ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa ruhusa ya Ali Hussein Mwinyi. Kama mmesikia hiyo clip yote ya kufunga warsha, ya kufunga mkutano. Kwa watoa mada wale wa Zanzibar wamepatikana kutokana na jitihada na mapenzi na busara za Ali Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar. Ndio kusema kila kitu ni ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Hawa wa baraza lenyewe ni kivuli tu ambacho kinatumika kutaka kuonyesha kwamba ni shughuli ya vyama vya siasa, kumbe ni shughuli ya msajili wa vyama na ya serikali hii ya CCM. Nitaka nimalizie kidogo juu ya watoa mada wa Tanzania bara. Sikuwa nimejua mwanzoni, nimejua leo kwenye hiyo clip kwamba kumbe mwenyekiti wa mkutano alikuwa profesa wetu Rwekaza Mukandala. Sasa kwa msio mfahamu Profesa Rwekaza Mukandala, Profesa Rwekaza Mukandala amekuwa mwenyekiti wa taasisi inaitwa REDET, ile taasisi Research and Education on Democracy in Tanzania tangu 1994. Na REDET wamekuwa waangalizi wa chaguzi zetu kuanzia mwaka 95 mpaka huu uchafuzi mkuu wa mwaka jana. Na mimi nimefanya utafiti wa uchaguzi, mfumo wetu wa uchaguzi, nimeangalia taarifa zote za REDET na za TEMCO. TEMCO ni taasisi kubwa zaidi, lakini sekretariati yake ni REDET. REDET chaguzi zetu zote wamezipa alama ya pass. Hawajawahi kusema kuna uchaguzi ambao haukuwa huru na wa haki. Na katika kulinganisha ripoti zao za miaka yote, ripoti yao ya hovyo kabisa ukilinganisha na ripoti za watazamaji wengine wa uchaguzi ni ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka jana, ambao pamoja na maovu yote yaliyofanyika, mengine hawakuyagusa kabisa, mengine yani ni ripoti ya hovyo kweli kweli. Ndio kusema kwamba kazi ya REDET imekuwa kuhalalisha chaguzi hizi ambazo nyie mnafahamu hazijawahi kuwa huru wala za haki. Na katika ripoti zao zingine, REDET na TEMCO wameelezea matatizo mengi tu ya mfumo wetu wa uchaguzi, lakini miaka yote verdict yao, hukumu yao ni kwamba uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Huyo ndiye alikuwa mwenyekiti wa mkutano huu. Watoa mada wa upande wa bara walikuwa Profesa Kilian Profesa Bernadetta Killian. Profesa Bernadetta Killian ni wa REDET na wa idara moja na Profesa Mukandala, na amekuwepo katika ripoti zote za REDET tangu mwaka 95 za chaguzi zetu, na Profesa Alexander Makulilo wa idara hiyo hiyo ya political science, siku hizi yuko nasikia ni makamu Deputy Vice Chancellor UDOM, lakini amekaa Dar es Salaam, University of Dar es Salaam.